Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri kwelikweli iitwayo If I Die, yani kama nikifa. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Joram alikuwa yupo kwenye kituo cha kulelea watu wenye uhitaji maalum na mzee mmoja ndipo alikuwa amemshikilia mguu wakati alikuwa anajaribu kuondoka, na ndipo Joram akamuuliza kwamba rafiki yangu, hivi kwa nini umenikamata mguu na unanitizama kwa staili ya kunifananisha na mtu fulani hivi? Niambie rafiki yangu, una tatizo gani nikusaidie? Joram alimuuliza yule mlemavu kwa upole sana. Rafiki ye, na kutazama kwa umakini tu kwa sababu nataka kuikariri sura yako ili siku moja tukikutana mbinguni niweze kukumbuka na kushukuru kwa mara nyingine. Yule mlemavu alimjibu Joram kwa staili hiyo. E bana, ilikuwa ni kauli nzito mno kwenye vichwa vya watu waliokuwa wamesikia. Ilikuwaje baada ya hapo? Basi kwa kutulia nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya 10. Mtunzi ni Heri Mpili au mwite Heri D'Souza, mwite Silent Killer, mimi director weni kutokea hapa Simulizi Mix. Nakumbuka ya kwamba simulizi hii tunaenda nayo mpaka sehemu ya 12 na mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi, maandalizi ya simulizi inayoitwa Muuza Mihogo. Ana maajabu gani huyo Muuza Mihogo? Basi ni season moja kali sana ya action kama kawaida. George Daktan ndo alikamata kalamu na kuiandika simulizi. Unaanzaje kukosa kwa mfano? Basi tukutane huko. Nikukumbushe kwamba una subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix sasa hivi kuendelea kupata updates mbalimbali za simulizi nzuri na tamu kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini kama una S Mix app kwenye simu yako inakuwa imekaa poa sana, kwa sababu huko unakuwa unapata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Tukiachana na hapo, unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062 012 kujipatia simulizi zetu kwa uzuri kabisa bila hata kuchelewa. Tunaendelea na sehemu ya 10 ya simulizi If I Die. Inawezekana Joram alishapitia nyakati nyingi sana za furaha kwa maisha yake tangu alipokuwa amefanikiwa, lakini sasa ile siku ambayo alishikwa mguu na mlemavu na kuambiwa kauli ya kukumbukwa atakapokuwa huko mbinguni ili tu ashukuriwe kwa mara nyingine tena, ilimfanya aamini kwamba ile ndo ilikuwa ni siku ya furaha zaidi na bora kuwahi kutokea kwenye maisha yake. Taratibu kabisa siku zilisonga. Joram alianza kuongozana na Faisal kwenye kila hatua alizokuwa anapita. Alitengeneza darasa rasmi kabisa kwa ajili ya kumtengenezea Faisal awe na uwezo wa kuendesha miradi mbalimbali ya kampuni. Lakini pia Joram alimpeleka Faisal kwenye miradi yote ya kwake aliyokuwa anamiliki, kwa kiamini kwamba kama ikitokea siku hatokuwepo basi Faisal angeweza kusimama imara kwenye nafasi yake na angehakikisha kwamba anatimiza malengo na ndoto atakazokuwa ameziacha. Joram hakutaka kabisa kumpa Faisal mtaji wa biashara ili ajitegemee kivyake. Alichokifanya ilikuwa ni kumweka pembeni yake tu na kushirikiana naye kwenye kusimamia na kuongoza biashara kwa pamoja. Baada ya mwezi mmoja, Faisal alianza kuzoea na kuelewa baadhi ya shughuli nyingi za kiutendaji kwenye kampuni ya J Square. Wafanyakazi wa kampuni walionekanika kumpenda sana na kumkubali Faisal kutokana na namna alivyokuwa anaishi na watu. Kwa namna moja ama nyingine, Faisal na Faidha walishaanza kuzoea maisha ya kifahari, maisha ya kula chochote unachotaka na sio kula unachokipata. Lakini sasa licha ya kwamba maisha yalikuwa ni matamu kwa Faidha, ila kuna kitu kilikuwa kinampa wakati mgumu kuendelea kuishi kwenye nyumba ya Joram. Yaani anaishi kwenye ile nyumba kwa vigezo gani labda? Ana uhusiano gani na Joram? Ataishi mpaka lini? Hayo maswali yalimfanya Faidha afanye maamuzi ya kiutu uzima. Siku moja Faidha aliamua kuketi chini na Joram na kumweleza yale ya aliyokuwa anayafikiria kwa wakati ule. Kaka Joram, asante kwa kunikarimu katika kipindi chote nilichokuwa naishi kwenye himaya yako. Niliamua kusimamisha dakika kwenye suala zima la kupigania maisha yangu kwa ajili ya kumsaidia Faisal. Namshukuru Mungu kwa sasa Faisal yuko vizuri kabisa kiafya na tayari nimeshamfikisha kwenye mikono salama kabisa ya ndugu yake, hivyo naamini kabisa hakuna baya litakaloweza kumkuta kuanzia sasa hivi. Kwa sasa hivi naomba niondoke tu ili nikaendelee na maisha yangu tu na nyie muendelee kupambania maisha. Faisal aliongea kauli ambayo ilimshtua sana Joram. Dada Faidha, mbona ghafla sana unazungumzia maneno hayo, na vipi hizi habari umeshamshirikisha Big Fei au umejishirikisha mwenyewe tu? Joram alimuuliza Faidha. Bado sijamwambia chochote kile kaka Fei, ila nadhani kwamba hawezi kwenda kinyume na mawazo yangu na ndio maana nimeona nianze kueleza wewe kwanza. Nafanya hivi kwa sababu nataka Faisal awe huru kufanya shughuli zake. Sijataka kabisa kuwa mzigo kwake Faisal, wala sihitaji kabisa malipo kutoka kwake. Ninachohitaji tu ni kwamba Faisal awe huru. Awe huru tu. Niwe huru. Uhuru gani ambao unazungumzia sasa? Umesahau ahadi yako kwamba hautoniacha hata siku moja. Kwa nini sasa unataka kuondoka na kuniacha mwenyewe?
Ilikuwa ni sauti ya Faisal ambaye alitokea ghafla tu pale walipokuwepo Faidha pamoja na Joram. Kumbe wakati Joram na Faidha wanazungumza, Faisal alikuwa yupo karibu na eneo lile na alikuwa anafuatilia mazungumzo yote yaliyokuwa yakiendelea. Faidha alishtuka sana baada ya kumuona, kusikia sauti ya Faidha. Kaka Faidha, kwa sasa hivi nahitaji tu kurudi nyumbani ili nikaanze upya maisha yangu na wewe uanze maisha mapya. Sina uhakika eti kama nimeshamaliza kulipa deni langu kwako, lakini naamini kabisa kwamba nimeshalipa japo theluthi ya deni. Faidha aliongea. Faidha, hivi ukumbuki ni ahadi gani ambayo tulizoweka tangu siku ya kwanza kabisa kukutana? Hebu kumbuka Faidha, ni mambo mangapi ambayo umeyapoteza kwa ajili yangu? Naamini nisingelikuwa mimi basi sasa hivi ungelikuwa unaishi kwenye familia yako tu ukiwa kama mama wa mtoto au watoto. Nimekuharibia sana maisha yako. Hivyo sasa kwa sasa hivi nahitaji kabisa uwe karibu na mimi ili nirudishe japo theluthi ya fadhila zako kwangu. Faisal aliongea. Faisal, nimesema hivi sihitaji malipo yote kutoka kwako. Ninachotaka mimi ni kuondoka tu ili ubaki huru kutegemea na kutengeneza familia yako kwa sasa. Faisal aliongea huku akiwa anapaza sauti kwa namna fulani hivi ya kuchukizwa na kauli ya Faisal. Faidha dada, mbona kwa hivyo lakini? Kwa nini unarahisisha sana swala hilo la sisi kuweza kuachana? Hebu kumbuka tulipotoka Faidha. Kumbuka tangu siku ya kwanza kabisa tulipokutana mpaka kufikia leo hii. Hebu kumbuka ni maisha gani tuliyopitia kabla hatujachukua uamuzi wa kuondoka. Faisal aliongea kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Faidha alianza kukumbuka matukio ya nyuma kati yake na Faisal kuanzia siku ya kwanza kabisa kuonana. Hadithi ya Faisal na Faidha kukutana ilianzia ile siku ambayo Faisal alipanda basi la kuelekea mkoani kwao Mtwara akitokea jijini Dar es Salaam. Ile siku ambayo Faisal aliachana na Joram miaka kadhaa iliyopita. Siku ile ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kwa Faisal na bimdada Faidha kukutana. Kwa mara ya kwanza kabisa walikutana ndani ya basi ambalo walikaa kwenye siti moja. Siku ile Faisal hakuwa vizuri kiafya ingawa alisafiri, lakini pia hata jirani yake ambaye alikuwa ni bimdada Faidha alionekanika ni mtu ambaye hakuwa sawa kwa kuwa alikuwa na msongo mzito sana wa mawazo. Kila mtu aliweza kugundua kwamba mwenzake hakuwa sawa kimwili na kiakili. Wakati safari ikiendelea, ulifika wakati ambao kondakta alianza kukagua tiketi za abiria wote waliokuwa ndani ya basi. Lakini sasa zoezi lile lilikuwa ni chungu mno kwa bimdada Faidha, kwani alipanda lile basi bila kulipa nauli, hivyo hakuwa na tiketi. Pale pale konda akaanza kumdai nauli bimdada Faidha. Kwa hakika Faidha alijikuta akiwa anapata wakati mgumu sana, kwani alipanda lile gari akiwa hana hata senti 5 mfukoni. Alichokifanya Faidha ilikuwa ni kuomba msaada kwa konda ili asamehewe kwa kuwa hakuwa na nauli na alihitajika sana kufika mkoani. Kwa namna Faidha alivyokuwa anaonekanika, alikuwa ni kama mkimbizi. Kwa namna moja ama nyingine, ilionekana wazi kwamba kule alipotoka alikimbia matatizo na ndio maana alizamia basi bila kuwa na nauli. Faidha aliomba sana akihitaji huruma ya konda, lakini konda hakuwa tayari kumsaidia Faidha. Kitu pekee ambacho alikuwa anakitaka ilikuwa ni pesa au Faidha ashushwe chini, aachwe pale njiani. Baadhi ya abiria ambao walikuwa wamekaa kwenye siti za jirani pale walipokuwa Faisal na Faidha walisikia ule mzozo uliokuwa unaendelea kwa wakati ule. Licha ya kwamba walifahamu ule mzozo, lakini hakuna abiria ambaye alithubutu kumwombea msaada Faidha kwa yule konda wala kumsaidia kulipa nauli ya basi. Kwa kuwa Faidha hakuwa na pesa, konda alidhamiria kumtelemsha Faidha ndani ya gari na kumwacha njiani. Roho ya huruma ilimuingia Faisal, lakini hakuwa na uwezo wa kumsaidia Faidha kutokana na ukubwa wa nauli ambayo konda alikuwa anahitaji kwa wakati ule. Faisal alikuwa na kiasi kidogo tu cha pesa ambacho alikuwa amepatiwa na Joram kwa ajili ya kumlinda akiwa yuko njiani na kule aendako. Faisal alipomtazama Faidha alijikuta anazidi kuingiwa na moyo wa huruma. Mtaalamu akajisachi mfukoni kisha akatoa kiasi cha pesa ambacho alikuwa nacho kwa wakati ule. Alihesabu zile pesa kisha aligundua kwamba uwezo wa kumlipia nauli yote yule bimdada hakuwa nao kutokana na uchache wa pesa yake. Faidha alimuomba konda apokee japo nusu ya nauli ili yule dada aweze kusafiri. Hapo kidogo nafsi ya konda ilisuuzika, kwani aliamini bora nusu hasara kuliko hasara kamili. Bimdada aliachwa salama baada ya kulipiwa nauli na Faisal. Yule bimdada alimshukuru sana Faisal kwa msaada aliokuwa amemtendea. Basi liliendelea kuchanja mbuga kuelekea mkoani Mtwara. Lilipofika katikati ya safari, dereva alisimamisha kisha akawapa abiria dakika 15 za kwenda kula chakula cha mchana kabla ya kuendelea na safari. Abiria wengi wakateremka kwenda kununua chakula na vinywaji kwa ajili ya kutetea matumbo yao, lakini sasa Kuna baadhi ya abiria hawakuteremka kabisa kwenda kununua chakula. Faisal na Faidha walikuwa ni miongoni mwa abiria ambao hawakuteremka. Dakika 5 kati ya zile 15 zilizokuwa zimetolewa kwa ajili ya abiria kwenda kununua vyakula, Faisal alizitumia akiwa yuko ndani ya basi akitafakari hali ya mfuko wake. Faisal alijisachi mfukoni kisha aligundua kwamba alibakiwa na kiasi kidogo cha pesa ambacho kingemtosheleza kujikimu mchana ule. Bila kupoteza muda naye akaamua kuteremka kwenye basi na kwenda kutafuta chakula. Moja kwa moja akaenda mpaka sehemu walipokuwa abiria wengine wakiwa wanakula vyakula, wengine wakionekanika kuagiza tu. Faisal naye aliketi kwenye kiti huku akijiandaa kuagiza chakula. Kabla hajaagiza chakula, nafsi yake ilimsuta baada ya kumkumbuka yule binti ambaye alikuwa amekaa naye kwenye siti moja. Faisal alikumbuka vizuri sura ya binti jinsi alivyokuwa ameiacha kule kwenye basi. Binti alionekanika kuwa mtu mwenye njaa sana, lakini hakuweza kabisa kutelemka kwa kuwa hakuwa na pesa. Faisal aliona kwamba kuna kila sababu ya kumsaidia yule mdada kwa kile kile kidogo alichokuwa nacho. Faisal aliondoka eneo lile kisha akamsogelea kijana mmoja ambaye alikuwa na mikate, maji na juisi. Mtaalamu akanunua mkate mmoja na chupa mbili za maji, akachukua vile vitetea tumbo kisha akaingia navyo ndani ya gari. Alipofika kwenye siti yake alimkuta Faidha akiwa amejinamia kwenye siti. Faisal alikaa kwenye siti kisha akamgusa begani jirani yake. Faisal aliinua shingo na kumtazama yule aliyemgusa bega. Alikutana na sura ya Faisal akiwa amekamata tu mfuko wa mkate na chupa mbili za maji katika mkono wake. Faisal alichukua nusu ya mkate akampatia Faisal na ile nusu nyingine akabaki katika himaya yake, na pia akampatia chupa moja ya maji aliyokuwa ameishika. Faidha hakutaka utani kabisa na ule mkate. Aliupokea kisha akaanza kuula, maana alikuwa na njaa kweli kweli. Faisal naye alianza kula ule mkate ambao ulikuwa kwenye himaya yake. Faisal alikuwa ni wa kwanza kumaliza kipande cha mkate. Baada ya kumaliza kula alikunywa na maji kisha akatulia. Faidha naye alimaliza kula kipande cha mkate kisha kashushia na funda zito la maji. Kama maandiko yanasema Bwana aliweza kuwaokoa wana wa Israeli kwa kipande cha mikate, basi hata Faisal pia na Faidha walipata shibe kupitia vipande vya mkate na kufanya safari yao iwe fupi, safi na salama kabisa. Sema amen. E bana, this is IID, yani if I die bwana. Faidha alimshukuru sana Faisali kwa msaada mkubwa aliokuwa amempatia. Muda wa abiria kupata chakula ulishamalizika, hivyo dereva akakamata usukani na kuendelea na safari. Wakati safari inaendelea, Faisal na Faidha walijikuta wakiwa wanapata nafasi ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa. Faidha alijitambulisha kwa Faisal, lakini pia Faisal akajitambulisha kwa Faidha. Kwa kuwa Faidha alionekana kuwa na matatizo, hivyo akaona kwamba ni vyema amsimulie Faisal yale yaliyokuwa na msibu. Kaka, mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani huko nilipotoka Dar es Salaam. Hivi unavyoniona hapa, nimetoka kukimbia matatizo tu kwenye nyumba ya bosi wangu. Mwanzo nilikuwa naishi vizuri sana, lakini shida ilianza baada ya mzee mwenye nyumba kunitaka kimapenzi. Kitu pekee ambacho kilichokuwa kinanipa hofu ilikuwa ni mustakabali wa afya yangu endapo kama ningeingiliwa kimwili na yule mzee asiyekuwa na huruma na maisha yangu. Yule mzee, mke pamoja na mtoto wao mdogo walikuwa ni waathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Siku zote nilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba nampa dawa ARV mtoto wao, kwa kuwa wao walikuwa washindi nyumbani na mimi ndo nilikuwa ni mlezi wa yule mtoto. Siku ya jana mke wa bosi alisafiri, hivyo nyumba nzima tulibaki watu watatu tu, mimi, bosi pamoja na huyo mtoto wa bosi. Usiku ulipofika, bosi aliingia chumbani kwangu kwa lengo la kunibaka. Lakini sasa jaribio lake halikufanikiwa, kwani niliweza kumponyoka na kukimbia kwenye ile nyumba majira ya usiku ule ule. Sikuwa na sehemu nyingine ya kuweza kwenda usiku ule zaidi tu ya stendi ya mabasi ya kwenda mkoani kwetu. Jana usiku nimelala stendi ya mabasi pale Mbagala rangi tatu, na ilipofika leo asubuhi ndipo nilipoamua kupanda ile gari linalokwenda nyumbani kwetu. Hiyo ndio sababu ilinifanya kwamba nisafiri bila kulipa nauli, kwa kuwa nilipotoka niliondoka bila kuchukua pesa wala nguo. Huo ndio uhalisia wa maisha ambayo nilikuwa nayapitia kakaangu. Ila yote kwa yote nashukuru sana kukaa. Faisal aliongea kwa kiwa anabubujikwa na machozi. Faisal alimpa pole Faidha kwa matatizo yaliyokuwa yamemkuta katika jiji la Dar es Salaam. Siku ile walitumia kuzungumza mambo mengi sana, hivyo walijikuta wakiwa wanafahamiana kwa undani zaidi. Faidha alikuwa ni mzaliwa na mkazi wa mkoa wa Lindi, wakati Faisal alikuwa ni mzaliwa na wa mkoani Mtwara. Kwa hiyo basi, ingawa Faisal na Faidha walikuwa wamepanda gari moja, lakini walikuwa wanaenda kwenye mikoa tofauti. Faidha alikuwa ni wa kwanza kufika mkoani kwake, hivyo alitakiwa kushuka tu kwenye gari na kumwacha Faisal na abiria wengine kuendelea na safari walikokuwa wanaelekea. Kaka Faisal, asante sana kwa mazuri yote ulionitendea siku ya leo. Kwa hakika Una moyo wa kipekee sana kakaangu. Sijui safari yangu ingelikuwaje bila uwepo wako. Sidhani kama naweza kukulipa hili deni ambalo ulioniachia, ila naomba tu Mungu siku moja atukutanishe kwa mara nyingine tena ili nilipe japo theluthi tu ya wema wako tu kwangu. Kaka Faisal, Mungu akupe afya njema na furaha tele kwenye maisha yako. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa ya bimdada Faidha kwenda kwa Faisal. Faidha alitelemka kwa basi na kumwacha Faisal akiwa anaendelea na safari. Hakuna hata mmoja ambaye aliyekumbuka kuchukua namba ya simu ya mwenzake. Alichokifanya Faisal ilikuwa ni kitendo cha tenda wema nenda zako. Hakutaka hata kusubiri malipo yoyote kutoka kwa Faidha, licha ya kwamba Faidha alikuwa ni mwanadada mrembo na mwenye mvuto wa kuweza kumshawishi mwanaume yoyote kuwa naye kwenye mahusiano. Faisal hakutaka kabisa kutumia udhaifu wa Faidha kumshawishi waingie kwenye mahusiano. Hivyo ndivyo walivyoachana Faidha na Faisal kwenye lile basi walilokuwa wamepanda. Lakini sasa tangu ile siku walioachana, Faidha alikuwa anamkumbuka sana Faisal. Bimdada alikuwa anajilaumu ni kwa nini hakuomba namba ya simu ya mtu yule. Faidha aliamini kwamba Faisal hakutenda msaada kwake, bali ule ulikuwa ni zaidi ya upendo. Upande wa Faisal, yeye hakujilaumu kabisa kukosa mawasiliano ya simu ya Faidha, ingawa alikumbuka sana sura yake, uzuri wa asili wa bidada Faidha na mambo mengine. Miaka kadhaa baadaye, wazazi wa Faidha walimtaka binti huyo aolewe baada ya kupokea barua ya posa kutoka kwa mfanyabiashara maarufu mkoani Mtwara. Katika hali ya kushangaza, Faidha hakuwa tayari kabisa kuolewa na mtu huyo, kwa kuwa kwenye halmashauri ya kichwa chake kulikuwa na mwanaume mmoja tu ambaye alikuwa anamfikiria siku zote na aliamini ipo siku angekutana na angeolewa naye. Mwanaume huyo alikuwa si mwingine bali ni mtaalamu Faisal. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo matumaini ya Faidha juu ya Faisal yalikuwa yanazidi kupungua. Ilikuwa ni vigumu sana kwake kukutana na Faisal madam hakuwa na mawasiliano tangu ile siku alipoachana, na pia hakuna mtu ambaye alionyesha dhamira ya kumpenda au kumhitaji mwenzake. Faidha aliamini kwamba huko alipokuwepo Faisal labda tayari ameshakuwa na mchumba na alishaoa. Fikra zile zikamfanya Faidha kubali kuolewa na kuanzisha familia kwa mara ya kwanza kabisa. Faidha alipata bahati ya kuolewa na mfanyabiashara mkubwa na mwenye pesa zake. Kwa maana hiyo, Faidha aliacha rasmi familia yake mkoani Lindi na kwenda kuanzisha maisha kwa mume wake huko mkoani Mtwara. Upande wa Faisal kule kijijini, mambo hayakuwa shwari tangu alipotoka Dar es Salaam. Ule ugonjwa wa maumivu makali ya kichwa uliendelea kumtesa tu. Kwa bahati mbaya, hakuna ndugu ambaye alikuwa na msaada kwa Faisal. Kila mtu alifanya mambo yake tu. Faisal alitengwa na familia yake ambayo iliamini kwamba alikuwa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Lakini ukweli ni kwamba Faisal hakuwa mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Kutokana na kukosa msaada kutoka kwa ndugu, Faisal alijikuta anakosa matibabu juu ya ugonjwa wake. Ule ugonjwa ulimtafuna Faisal kwa kipindi kirefu na mpaka akajikuta anapoteza nuru kwenye macho yake. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Faisal kuishi katika dunia ya giza, dunia ambayo alikutana na mateso ya kila rangi. Kula yake, kulala kwake na kuvaa kwake ilikuwa ni shida tupu. Siwezi kusema kwamba Faisal alikuwa ni kipofu ambaye alipitia wakati mgumu kuliko vipofu wote duniani, lakini nakiri kwamba alikuwa ni miongoni mwa vipofu walioteseka sana kwenye sayari ya tatu. Ilikuwa ni kawaida sana kwa Faisal kushinda na njaa siku nzima. Faisal alipitia mateso mpaka kuna wakati alitamani kutoweka kabisa duniani. Maskini Faisal alikuwa ni kipofu, lakini ndugu na jamaa zake walikuwa wanamtaka afanye kazi kama vile kulima na shughuli nyingine za nyumbani. Faisal akaonekanika hana faida kabisa wala mchango wote kwenye familia zaidi ya kujaza choo na kuongeza umaskini. Mateso na manyanyaso yalizidi mpaka ikafikia hatua Faisal akatelekezwa katikati ya mji bila msaada wowote ule. Ilikuwa ni siku ambayo Faisal alizidiwa na ile homa ya kichwa. Siku ya Faisal aliumwa mpaka akapoteza fahamu. Alipokuja kuzinduka hakuelewa kabisa mazingira aliyokuwepo, kwani kulikuwa kuna kelele nyingi za watu pamoja na magari. Kwa kutumia hisia tu Faisal akagundua kwamba alikuwa yuko katikati ya ardhi ya kijijini kwao. Jirani na sehemu alipokuwa alisikia watu wakizungumza mambo yao binafsi. Faisal alijikongoja taratibu kabisa mpaka walipokuwa wale watu waliokuwa wanapiga stori. Alipofika aliwasalimia kisha akaomba msaada wa kujuzwa mahali alipokuwa wakati ule. Jibu la wale watu likamshtua sana Faisal, kwani hakutegemea kabisa kama angelikuwa eneo lile kwa wakati ule. Ingawa bado alikuwa katika mkoa wa Mtwara, lakini bado alikuwa yuko mbali sana na kijijini kwao. Faisal alijikuta yupo Mtwara mjini kabisa.
Ambako kulikuwa na umbali wa masaa zaidi ya 6 kwa gari kutoka kijijini kwao. Faisal alijikuta anaishiwa nguvu, hivyo akakaa chini bila kutarajia. Kule alipokuwa hakuwa na mtu yoyote aliyekuwa anamfahamu, lakini pia hata kama angemfahamu, je, angeanzia wapi kumtafuta hali ya kuwa alikuwa haoni kabisa? Faisal aliwaza na kuwazua nini afanye kwa wakati ule. Wakati wapi akaombe hifadhi, wapi akaombe msaada wa kurudishwa kijijini kwao? Ni kweli anapaswa kurudi nyumbani kwao wakati wameshamtelekeza makusudi? Na vipi asiporudi nyumbani kwao angeishi wapi? Nani angemuongoza njia? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo yalimtesa sana Faisali kwa wakati huo. Kwa hakika ulikuwa ni mtihani mzito sana kwa Faisali. Wakati anatafakari hayo, tumbo nalo likaanza kumkumbusha kwamba linataka haki yake. Njaa ilimkamata sana Faisali na hakujua mara ya mwisho kutia kitu kwenye tumbo lake ilikuwa ni lini. Taratibu kabisa Faisali alianza kuhisi kifurushi chake cha uhai kilikuwa kipo ukingoni kabisa kumalizika. Kwa namna alivyokuwa anajisikia kwa wakati ule, ni dhahiri kabisa aliamini kwamba alikuwa na dakika chache za kuweza kuendelea kuvuta pumzi kwa dunia nzuri iliyojaa walimwengu wabaya. Zile dakika chache za kuvuta pumzi zilizobaki, Faisal aliamua kuzitumia kwa ajili ya kujipigania. Yani kufa kwa njaa ni uzembe wa marehemu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kijasiri iliyotoka kwenye kinywa cha mtaalamu Faisal. Kwa nini afe kwa njaa wakati dunia ina vyakula vingi? Faisal akaona ni bora tu akaombe msaada wa chakula kwanza. Mtaalamu alianza kutembea kwa kupapasa njia huku akiwa haelewi ni wapi anaelekea. Alipofika katika eneo fulani hivi alisimama baada ya kuhisi uwepo wa watu katika eneo hilo. Kwanza kabisa alianza kwa kusalimia kisha akaeleza dhamira yake ya kuhitaji chakula. Licha kwamba Faisal alikuwa na sura ya huruma, lakini hakufanikiwa kuhurumiwa na wale watu. Kila mmoja aliyesikia sauti ya kipofu alikuwa anahitaji msaada wa chakula hakuweza kuinua mkono wake kumpatia shibe kijana Faisal. Faisal hakukata tamaa, alihangaika huku na kule kujaribu kupata chochote kitu kwa ajili ya tumbo lake, lakini bahati haikuwa upande wake mtoto wa kiume. Kadri alivyokuwa anazidi kutembea ndivyo njaa ilivyokuwa inazidi kuandamana kwenye tumbo lake na kupelekea kuishiwa nguvu za mwili. Faisal alitembea bila kuona njia ambayo alikuwa anapita, hivyo alijikuta anajikwaa na kujigonga mara kwa mara. Kwa kama ujuavyo tabia za watu waishio mjini siku zote, kila mtu anakuwa busy na shughuli zake na sio kujali watu wengine kwenye matatizo. Kwa hakika Faisal alijikuta kwenye wakati mgumu sana mpaka kufikia muda ule. Mtaalam alikuwa ameshakata tamaa ya kuendelea kuishi kwa kuwa aliamini hakuna binadamu anayefurahia uwepo wake kwenye dunia, ndio maana hakuna aliyethubutu kumpa msaada. Faisal hakuona sababu ya kuendelea kuishi kwenye dunia ya Mungu yenye vitu vya walimwengu kama walivyoamua kujimilikisha wenyewe. Mtaalamu alimuomba mtu amfikishe kwenye barabara kuu ya mabasi yaendayo mikoani. Msaada ule haukuwa mgumu kabisa, hivyo Faisal alichukuliwa na kijana fulani hivi kisha akamfikisha mpaka ukingoni mwa barabara. Yule jamaa aliamua kuondoka na kumwacha Faisal akiwa amesimama kama mtu ambaye alikuwa anasubiri usafiri ili aende mahali fulani. Kumbe haikuwa hivyo. Faisal alikuwa anawaza kuhusu maisha yake mapya ya mbinguni ambako aliamini dakika chache angelikuwa yuko huko. Akiwa pembezoni mwa barabara, Faisal alisikia miungurumo ya magari akiwa anapita ile barabara. Mtaalam aliomba dua zake za mwisho kisha akamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe kwa kitendo cha kumkufuru ambacho alikusudia kukitenda. Wakati magari yakiwa yanaendelea kupita kwa kasi, ghafla bin vu, Faisal alijisogeza katikati ya barabara kuu kisha akasimama kusubiri hukumu aliyoichagua. Wakati amesimama, kuna gari ilifunga breki za ghafla mbele yake. Yule mtu aliyekuwa anaendesha ile gari akateremka kisha akamfuata Faisal ambaye alikuwa amesimama katikati ya barabara. Faisali! Ilikuwa ni sauti ya kike ya yule dereva aliyeteremka kwenye gari na kumfuata Faisali katikati ya barabara. I say, Faisali hakuamini kabisa masikio yake kwa kile alichokisikia. Hakuamini kabisa kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na mfahamu kule ugenini alipokuwa. Pale pale mwanaume akadondoka chini na kupoteza fahamu. I say, dunia ya Mungu, vitu vya walimwengu kama walivyoamua kujimilikisha. This is If I Die bwana. Faisal alizinduka akajikuta yupo kitandani huku akiwa haelewi kama alikuwa tayari amefika mbinguni au bado alikuwa bado duniani. Pale pale alivuta kumbukumbu ya tukio la mwisho kabisa kutokea kabla hajapoteza ufahamu wa akili. Mtaalamu alikumbuka kila kitu pamoja na tukio la mwisho kabisa ambalo alisikia akiitwa jina lake na akiwa yuko pale pale barabarani.
Lakini sasa licha ya kukumbuka tukio la mwisho, ila hiyo haikutosha kumjuza kama pale alipo alikuwa duniani au yupo kwenye ulimwengu wa wafu, maana tangu alipokuwa ameitwa jina lake hakukumbuka tena kilichoendelea. Nani alimuita jina lake? Ni malaika mtoa roho ama ni mtu aliyekuwa anafahamiana naye? Maswali hayo yalimfanya Faisali anyanyuke pale kitandani alipokuwa amelala na kuanza kujidadisi vizuri kiafya. Lakini sasa alipoamka alihisi kama vile kuna kasindano hivi kalikuwa kamechomekwa katika mkono wake. Kwa kuwa macho yake yalikuwa hayana nuru, Faisali alitumia mikono yake kupapasa kile kitu. Hapo akabaini kwamba kile kilichokuwa kisindano kilichomekwa kwenye mshipa wa damu. Faisali akashtuka baada ya kugundua kwamba alikuwa hospitali, lakini akashindwa kuelewa ni kwamba alifikaje pale hospitali na alikuwa na tatizo gani. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla mlango ukafunguliwa. Oh, kaka Faisali, hatimaye umeamka sasa eh? Sauti ya kike ikasikika mara baada ya mlango kufunguliwa. Faisal alishtuka sana baada ya kusikia kuitwa jina lake tena kwa heshima na mtu ambaye hakumfahamu. Yule mwanamke alimsogelea Faisal pale kitandani alipokuwa amekaa. Faisal alianza kupapasa kumtafuta yule mwanamke ambaye alikuwa anaongea. Yule mwanamke aligundua kwamba Faisal alikuwa ni kipofu. Lile swala la Faisal alikuwa kipofu likamshtua sana yule mwanamke. Faisal, umepatwa na nini mpaka umepoteza macho yako? Kipi kimekusibu kaka? Yule mwanamke alimuuliza Faisal kwa uchungu. Faisal alizidi kuduaa tu maana hakumfahamu kabisa yule mwanamke ambaye alikuwa anamuulizia yale maswali. Dada, kwani wewe unanifahamu mimi? Kwani wewe ni nani eti? Faisal alimuuliza yule dada. Faisal, mimi ni Faidha. Faidha? Ndio, mimi ni Faidha. Au umeshanisahau? Mimi ni yule mdada ambaye ulipanda naye basi moja ukakaa naye siti moja, ukala naye mkate mmoja ulipokuwa unatoka Dar es Salaam kuja Mtwara. Faidha, aise, ama kweli milima haikutani tu, lakini binadamu ina hivi umewezaje kabisa kunikumbuka Faidha? Miaka mingi sana imepita tangu tuonane, lakini bado tu haujanisahau sura yangu mpaka leo hii eh? Unajua nini kaka? Ni rahisi sana kwa mtenda kusahau aliyoyatenda, lakini sio mtendwa kusahau aliyotendewa. Wewe ulinisahau mimi kwa kuwa uliamua kutenda wema na kwenda zako, lakini mimi nilishindwa kabisa kusahau kwa msaada wako. Uligusa sehemu kubwa sana ya moyo wangu. Nilishindwa kabisa kusahau, na kweli kabisa nilikuwa natamani siku moja Mwenyezi Mungu atukutanishe tena ili nikushukuru tu kwa mara nyingine. Nadhani leo hii maombi yangu yamejibiwa, lakini naomba tu uniambie kilichokusibu mpaka ukapoteza macho yako na kwa nini nilikukuta pale barabarani ukiwa umeweka rehani kabisa maisha yako. Faidha, mimi sijui hata niongee nini muda huu, lakini hapa nilipo njaa inaniuma sana. Yaani kama kuna uwezekano wa kupata chakula basi nipatie kwanza chakula. Nipatie dada. Chakula nilishakuandalia tayari, maana daktari alisema kwamba ukiamka tu basi nikupe kwanza chakula. Faidha alifungua kikapu kisha akatoa hotpot yenye chakula. Bila kuchelewa akapakua chakula kwenye sahani kisha akamkabidhi Faisal. Faisal alianza kufakamia chakula kwa pupa mithili ya mtu aliyekuwa amekosa chakula kwa siku zaidi ya tatu. Faidha alimtazama Faisal kwa jicho la huruma huku akitiririkwa na machozi. Faisal aliendelea kula pasipo kujua kama kuna mtu pembeni alikuwa anatoa machozi kwa ajili yake. Baada ya dakika kadhaa Faisal alimaliza kula. Daktari aliingia kwenye kile chumba alichokuwemo Faidha na Faisal, kisha akawaruhusu kuondoka kwa Faisal alisharudisha fahamu zake. Lakini sasa wakati akiwa anaanza kupiga hatua kuondoka, ghafla Faisal alianza kuhisi maumivu makali ya kichwa. Ule ugonjwa wake ulimwanza kwa mara nyingine pale pale hospitalini. Faisal alikaa chini kisha akakamata kichwa kwa nguvu huku akiwa anaugulia maumivu kwa kilio cha mtu mzima. Pale pale ratiba ya kuondoka ikaahirishwa. Faisal akachukuliwa haraka haraka na kuingizwa kwenye chumba cha matibabu. Baada ya vipimo kufanyika, Faisal alianza kufanyiwa matibabu ya lile tatizo lake. Matibabu yalichukua takriban mwezi mmoja na gharama zote zilikuwa ziko chini ya bidada Faidha ambaye ndiye alikuwa muuguzi mkuu wa Faisal. Hatimaye ule ugonjwa wa Faisal wa maumivu makali ya kichwa ulitibika rasmi, na kitu pekee ambacho hakikutibika ilikuwa ni ile tatizo la macho. Licha ya kwamba macho hayakutibika, ila habari njema ni kwamba madaktari walithibitisha kwamba tatizo lile lingeweza kutibika bila wasiwasi wowote. Lakini pia habari mpya ni kwamba hakukuwa na hospitali yoyote ndani ya bara la Afrika ambayo ingeweza kutibu macho ya Faisal. Kwa hiyo basi, ili Faisal afumbue macho kwa mara nyingine, alitakiwa kwenda kupata matibabu barani Ulaya, Amerika au Asia, ambako pangegharimu kiasi kikubwa sana cha pesa za Kitanzania. Taarifa ile ikamvunja moyo Faisal pamoja na Faidha, kwani isingelikuwa rahisi kwa wao kupambana na swala lile. Faidha Alitumia muda mwingi pamoja na kiasi kikubwa cha pesa kufanikisha matibabu ya homa ya kichwa ya Faisal. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, Faidha alimchukua Faisal na kwenda naye mpaka nyumbani kwake. Faisal alikaribishwa nyumbani kwa Faidha na alipatiwa mahitaji yote ya msingi ndani ya ile nyumba. Nyumba ilionekanika kupoa sana, kwani hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa anaishi zaidi ya Faidha na mume wake. Kwa wakati ule Faisal alikuwa hajui lolote kuhusu maisha halisi ya Faidha. Hakujua kama Faidha alikuwa anaishi na mume au wazazi peke yake. Faisal alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua jambo hilo, lakini pia wakati Faisal akitaka kujua kuhusu Faidha, Faidha naye alikuwa na shauku ya kutaka kujua mengi kuhusu Faisal. Kwa nini alimkuta kwenye yale mazingira hatarishi? Faisal alikuwa ni wa kwanza kumsimulia Faidha hali halisi ya maisha aliyokuwa amepitia mpaka kufikia wakati ule. Mkasa wa Faisal ulimpa majonzi mazito Faidha. Bimdada alimpa pole Faisali na akampa matumaini kwamba kamwe asikate tamaa ya kuishi. Kila kitu kinachotokea mtu kwenye safari yake ya maisha hakitokei kwa bahati mbaya. Vyote huwaga ni hatima ambayo Mungu amempangia mtu na hatima lazima itimie. Hakuna binadamu anayeweza kukwepa hatima yake. Baada ya kumaliza kumfariji Faisal, Faidha alianza kumwambia Faisal kile ambacho nafsi ya Faisal ilitaka kukifahamu. Faidha alimwambia Faisal kwamba tayari yeye alishakuwa ni mke halali wa mtu. Mtu huyo ni mfanyabiashara mashuhuri mkoani Mtwara, lakini sasa kwa wakati ule yule mume hakuwepo katika ardhi ya Mtwara kwa zaidi ya mwezi mmoja. Alikuwa amesafiri kwenda nje ya nchi kibiashara zaidi. Kwa hiyo basi mume wa Faidha alikuwa hafahamu chochote kile kuhusu Faisal. Mambo yote ambayo Faidha alikuwa ameyafanya kwa ajili ya Faisal hakumshirikisha kabisa mume wake. Faisal, ulifikia hatua ya kutaka kujiua kwa kuwa tu watu ulioomba msaada walikataa kusaidia. Haya sasa mimi nipo hapa kwa ajili yako. Niambie nikusaidie nini kwa sasa ili uendelee kuishi? Faidha alimuuliza Faisal. Dada Faidha, kwa kweli sina jibu sahihi la swali lako mpaka kufikia dakika hii. Ukweli ni kwamba bado nahisi kabisa kama dakika zangu za kuishi zitasimama muda wowote tu kuanzia sasa. Sina dira maalum kabisa kwenye maisha yangu. Kwa sasa hivi siwezi kukuomba msaada wa kuishi na wewe nyumbani kwako, ili uwe kiongozi kwenye maisha yangu kwa kuwa upo kwenye himaya ya mtu. Lakini pia siwezi kukuomba msaada wa kunirudisha nyumbani kwa sababu ndugu zangu ndo watu ambao walioamua kunitelekeza mimi. Hivyo nikirudi nyumbani kwao basi wataniua tu, tena kwa mateso makali sana. Asa Faisali, mbona unanipa mtihani mzito kaka? Mimi nahitaji kukusaidia, ila msaada wangu unategemea ni vile ambavyo unavyotaka wewe. Nahitaji uendelee kuishi. Haijalishi kwamba utapitia changamoto za aina gani. Najua kabisa kwamba kila kitu kina mwisho na hata hili pia litafika mwisho. Niambie Faisal, nikusaidiaje? Faidha, kama umedhamiria kunisaidia basi mimi nipo tayari kabisa kupokea msaada wote kutoka kwenu, mradi tu kwamba usiharibu maisha yako kwa ajili yangu mimi. Basi sawa. Mimi nitajua cha kufanya tu kwa ajili yako. Hivyo kuanzia sasa hivi kuwa na amani na furaha kabisa. Huu ni wakati wangu mimi kulipa fadhila kwako. Nitakupigania na kukulinda kwenye hali yoyote ile. Tulia hapa hapa nyumbani kwangu kwa muda, ili mume wangu akirudi nimshirikishe ile swala, alafu tujue kwamba namna gani ya kukusaidia. Faisal aliongea kauli hiyo huku akiwa anamshika bega Faisal kwa staili ya kumpa matumaini. Faisal hakuwa na kipingamizi juu ya kauli ya Faidha, ingawa imani yake ilikuwa ndogo sana juu ya mume wa Faidha. Baada ya wiki moja mume wa Faidha karudi akitokea kwenye biashara zake nchini Kenya. Mara baada ya kufika nyumbani kwake alistaajabu kukutana na mgeni ambaye alikuwa ni Faisal. Mume wa Faidha alimsalimia Faisal kisha akaanza kumuuliza maswali ambayo yalimpa wakati mgumu sana kujibu. Oya mister, unaitwa nani na una mahusiano gani na mke wangu? Hilo lilikuwa ni swali gumu sana ambalo aliulizwa Faisal na mume wa Faidha. Faisal alijikuta akiwa anaishia kutaja jina lake tu. Swali la mahusiano yake na Faidha lilikuwa ni tata sana mdomoni mwake. Kwenye hili fumanizi mimi sitaki kabisa kuwa shahidi. This is if I die. Mume wangu, huyu hapa ni kakaangu. Wala usiwazi chochote kile kibaya. Hebu pumzika kwanza alafu nitakwambia kila kitu kuhusu yeye. Faisal aliamua kujibu yeye lile swali maana Faisal alishaonesha nidhamu ya uoga. Kaka yako, mbona sijawahi kuambiwa wala kusikia kama una ndugu anaitwa Faisal? Alafu sijawahi kabisa kusikia kama familia yenu kuna mtu kipofu. Bila shaka mumeamua kunichezea picha la Kihindi hapa ndani ya nyumba yangu, si ndio? Mume wa Faisal aliongea kwa hasira sana. Sio hivyo ninavyofikiria mume wangu. Huyu kijana ni kakaangu kabisa wa hiari. Naomba kabisa upumzike kwanza alafu mimi nitakuelezea kila kitu tu kuhusu huyo kaka. Faidha aliongea huku akiwa anamtuliza mume wake. Mume aliamua kutulia kisha kaenda zake chumbani kwa hasira sana. Faisal alishajua kwamba aliyeingia kwenye ukumbi wa disco alikuwa ni Masai. Mtaalamu alianza kutetemeka kwa kuhisi yupo ndani ya fumanizi kali la mke wa mtu.
Amani ilianza kutoweka ndani ya moyo wa Faisal, kwani alinusa harufu ya tukio ambalo lingefuata ndani ya ile nyumba. Faidha alimtoa wasiwasi Faisal kisha akamfuata mume wake chumbani kwa ajili ya kuzungumza naye. Alipofika alikuta mume wake akiwa amekaa kitandani akionekana kuwa na hasira. Wewe mwanamke, hebu naomba uniambie haraka yule mtu ni nani kabla sijachafua hali ya hewa hapa ndani. Nadhani kwamba unanifahamu vizuri kabisa nikipandishaga wazimu wangu. Mume wa Faidha aliongea. Faidha aliamua kumsimulia mume wake ukweli wote kuhusu Faisal mpaka kufikia hatua ile. Faidha alipomaliza kumpa mkasa mume wake, mume aliinuka ghafla akaenda mpaka kwenye drawer ambapo alikuwa anawekaga pesa kisha akalifungua. Shit, ina maana kwamba umetumia pesa zangu kwa ajili ya kumtibu huyo basha wako, si ndio? Hivi unajua natumia jasho kiasi gani kuweza kuzipata hizi pesa? Yaani mimi natafuta pesa alafu wewe unamuhonga bwana wako? Na bado umeona haitoshi, umeamua kumleta mpaka ndani kwangu. Hivyo mwanamke, unanichukuliaje kwa mfano? Unaona mimi ni fara, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Nenda kamtoe yule pimbi wako ndani ya nyumba yangu kabla sijamfanyia kitu kibaya. Lakini mume wangu, yule mtu ni kama kakaangu tu na sio mchepuko wangu kama unavyodhania, lakini pia yule mtu anahitaji sana msaada wetu, maana ana matatizo sana kwenye maisha yake. Hebu fikiria kuhusu hali yake jinsi ilivyo. Unadhani kwamba tukimfukuza sasa hivi humu ndani ataenda wapi jioni kama hii? Hebu kuwa na huruma basi baba. Sikiliza mwanamke, hii nyumba ni yangu au yako? Au ya yule pale mchepuko wako? Ni yako mume wangu. Sasa kama ni yangu, kwa nini unawaingiza watu bila idhini yangu? Alafu sikia, nikwambie kitu. Hii nyumba sijajenga kwa ajili ya walemavu kama huyo boya wako hapa. Mwambie kabisa aondoke sasa hivi, au kama unampenda basi ondokeni wote sasa hivi. Hiyo ni amri wala sio ombi. Ukisema hivyo basi unakosea sana mume wangu. Unafika mbali sana unapozungumza maneno kama hayo. Ila naomba tu nisamee kwa kosa la kumleta ndugu yangu nyumbani kwako. Nipo chini ya miguu yako baba. Kwa leo hii naomba tu umpe hifadhi huyu mtu ili kesho nijue wapi ukaweza kumpeleka. Tafadhali sana baba, nakuomba sana kwa hilo. Usimwadhibu huyu mtu maana hana hatia yoyote ile maskini. Mimi ndo ambaye nastahili adhabu zote na nipo tayari kabisa kuadhibiwa baba. Faidha aliongea kauli hiyo huku akiwa amepiga magoti chini ya miguu ya mume wake. Faidha, mwanaume halisi waga anaongea mara moja tu na kueleweka. Unaposhindwa kuelewa maneno yangu, maana yake ni kwamba unahitaji vitendo ili uelewe nini ambacho namaanisha. Kwa sasa hivi una machaguzi mawili tu ambayo yako mikononi mwako. Mtoe huyo fala wako nje aondoke, au ondokeni wote ndani ya nyumba yangu. Fanya maamuzi haraka kabla mtoa roho hajafika hapa. Sawa baba, nimekuelewa vizuri tu. Ukweli ni kwamba huyu mtu siwezi kumtelekeza kutokana na matatizo alionayo. Hivyo wakati huu nipo tayari kabisa kuondoka naye ndani ya nyumba yako kuliko kumwacha kwenye mazingira magumu. Kwa hilo naomba unisamehe tu baba. Faidha, ina maana huyo kipofu wako unampenda sana kuliko mimi wako? Hilo swali ni gumu sana kulijibu tu kwa kuwa moyo wangu hauna mzani wa kuweza kupima kiasi cha upendo nilionao kwa wapendo wangu mimi. Ni ngumu sana kuweza kulinganisha upendo wa ndoa na upendo wa undugu. Huyo kipofu nampenda na kumthamini kama ndugu, wewe nakupenda na kuthamini kama mume. Kwa hiyo unabaki na mimi au unaondoka na huyo jamaa yako? Kama ndugu yangu ataondoka muda huu, basi hata mimi nitaondoka, ili tu nikamtafutie hifadhi kwa siku ya leo. Nikifanikisha hilo jambo, basi nitarudi hapa nyumbani leo leo hii. Faidha, kama kweli mimi ndo mume wako na ndo mtu ambaye niliyekuleta kwenye hii nyumba, basi usithubutu kunyanyua mguu wako na kuondoka na huyo kipofu wako. Kama utakaidi maneno yangu na ukaamua kumfuata huyo kipofu, basi usirudi tena ndani ya nyumba yangu. Ukiondoka, beba kila kilichokuwa chako ukaishi na huyo huyo unayemwona kama ni bora kuliko mimi. Nenda kabisa, kesho na kuletea talaka tatu kwa wazazi wako. Mume wa Faidha aliongea kwa hasira, kisha akainuka na kuelekea sebuleni ambako alikuwepo Faisal. Katika hali isiyotarajiwa, Faisal alishtuliwa na kofi moja zito lililokita katika shavu lake la kushoto. Kabla hajashika shavu lake, akajikuta anapokea ngumi moja nzito iliyoenda moja kwa moja kwenye eneo la pua. Pale pale damu zikaanza kumtiririka Faisal. Okay mister, unajikuta kidume sana mpaka unaingia kwenye anga zangu, si ndio? Sasa ngoja nikufunze adabu ili ujue kabisa kwa nini watu wanasema vya bure vina madhara. Mume wa Faidha aliongea kwa hasira kisha akaendeleza kipigo kwa Faisal ambaye hakuwa na uwezo wa kujitetea. Faisal hakuwa na njia nyingine ya kujitetea zaidi ya kuficha tu sehemu zake za uso kwa mikono huku akiwa amejinamia, lakini kichapo kinaendelea. Faidha alitokea na kwenda kuwa ngao ya Faisal. Faidha Alianza kupokea kipigo badala ya Faisal. Nipige kadri unavyoweza baba. Ukishatosheka niambie ili niondoke tu kwa amani na huyu mnyonge mwenzangu eh. Faidha aliongea huku akiendelea tu kupokea kipigo kutoka mume wake. Faidha, kwa makosa yote ulionifanyia mimi na kusamee kwa sharti la kumfukuza huyu jamaa ndani ya nyumba yangu. Lakini sasa kama ukithubutu kupiga hatua kumfuata huyu mtu, basi ondoka kabisa na usirudi tena ndani ya nyumba yangu. Nenda kabisa, talaka yako mimi nitakuletea kwa wazazi wako. Nadhani kabisa unafahamu fika hali ya maisha ya nyumbani kwenu jinsi ilivyo. Mimi ndo mkombozi mkuu kabisa wa familia yenu. Pesa zangu zimebadilisha kabisa kwa kiasi kikubwa sana maisha yako pamoja na wazazi wako. Haya sasa, chaguo ni lako mtoto wa kike. Take risk or lose a chance. But remind you that the golden chance never come twice. Nikiwa na maana ya kwamba kubali kujitoa muhanga kwa kubaki na mimi au poteza nafasi kwa kuondoka na huyo jamaa. Lakini nakukumbusha tu kwamba nafasi ya dhahabu, yani bahati, huwaga haitokegi mara mbili. Mume wa Faidha aliyefahamika kwa jina la Mr. Salim alizungumza kauli hiyo kwa sauti fulani hivi yenye dharau ndani yake. Mr. Salim, kwa kipindi chote nilichoishi na wewe nilikuwa sijui kuwa naishi na mtu aina gani. Nilikuwa nashindwa kugundua uhalisia wako tu wa undani kwa muda wote ambao tulikuwa tupo kwenye hali ya furaha. Lakini sasa leo ndo nimejua uhalisia wa muonekano wako wa ndani. Swala mie nilikuwa najua tu kwamba naishi na mbuzi, kumbe nilikuwa naishi na simba. Salim, una roho ya kikatili sana tofauti na nilivyokuwa nakufikiria. Hivi unawezaje kumpiga maskini kama huyu na kumuumiza wakati maandiko yanatusisitiza kwamba tuwajali na kuwatunza watu wenye ulemavu wa viungo? Okay. Umesema kwamba ni take a risk or ni lose a chance, si ndio? Basi myself I prefer to lose a chance. Yaani namaanisha hivi kwamba mimi binafsi nimependelea kupoteza nafasi ya kuwa na wewe mwenye pesa na nimeamua kuondoka nikaishi kwenye maisha duni kama ilivyokuwa hapo awali. Vipi, nisubiri talaka yangu au utaniletea kwa wazazi wangu? The real definition of Madam Hero. Ibana, ngoja tuone mchezo umekaeje hapa. Subiri kwanza, sehemu ya 10 bado haijaisha. Sina haja ya kuja kwenu kuleta talaka. Hebu subiri hapa hapa nikupe karatasi yako ili tumalizane kabisa. Mume wa Faidha aliongea kwa hasira kisha akaingia chumbani. Baada ya sekunde kadhaa alitoka akiwa na peni na karatasi mkononi. Alisogelea meza kisha akakaa na kuanza kuandika talaka. Akiwa na akili zake timamu tena bila kutumia kilevi chochote, Mr. Salim aliamua kumpa mkewe talaka tatu. Talaka tatu inatafsiri kwamba mume akimwacha mkewe moja kwa moja, hivyo hawezi kabisa kurudiana au kumuoa tena mpaka mke wake aolewe na mtu mwingine, alafu aachike bila kupewa msukumo na yule mwanaume wa kwanza. Haya, talaka yako ndio hiyo hapo nimekupa. Sasa kusanya kila kilichokuwa chako ili nikurudishe nyumbani kwenu tu nilipokutoa. Mr. Salim aliongea. Faidha hakujibu kitu zaidi ya kuelekea chumbani ambako alifungasha vilago vyake kisha akarudi sebleni akiwa na begi lake la nguo. Majira yale yale ya jioni, safari ilianza kutoka Mtwara kwenda mkoani Lindi. Mr. Salim hakutaka matatizo na wazazi wa mtu, hivyo alihakikisha kwamba anamrudisha mtoto wa watu kwenye mikono ya wazazi wake salama kabisa. Alimpakiza Faidha kwenye gari kwa ajili ya kuweza kumrudisha kule alipokuwa amemchukuaga. Faidha hakuondokaga peke yake, bali aliamua kumchukua Faithali kwa kuwa alikuwa na nia dhati kabisa kumsaidia. Baada ya mwendo wa takribani masaa 2.5 walifanikiwa kufika kwa wazazi wa Faidha mkoani Lindi. Mr. Salim ndo mtu pekee ambaye alizungumza sababu ya wao kuwa pale katika hali isiyotarajiwa. Alizungumzia yote yaliyotokea nyumbani kwao mpaka kufikia makubaliano ya kuvunja ndoa. Mr. Salim aliongezea chumvi kauli zake na kufanya uongo uonekanike ukweli. Alipomaliza kuongea akaamua kuingia kwenye gari na kuondoka zake bila hata kusikiliza kauli kutoka kwa wazazi wa Faidha. Kutokana na maelezo ya Salim kwamba Faithali ndiye chanzo kikuu cha ndoa kuvunjika, swala la talaka lilitengeneza vita ya tatu ya dunia kati ya Faidha na familia yake kwa ujumla. Vita hiyo ilikuwa ni kubwa kuliko ile ya Mjerumani alipokuwa ameitingisha dunia chini ya jini mkatakamba Adolf Hitler. Sio mama, sio baba, sio mjomba, sio dada wala kaka ambaye hakuwa tayari kumpokea Faidha. Faidha kaonekanika kuwa ni mwanamke mjinga aliyechezea bahati kwa kuvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ukweli ni kwamba Mr. Salim alibadilisha maisha ya Faidha na familia yake kwa ujumla kupitia pesa alizokuwa nazo. Talaka ya Faidha ilitoa tafsiri kwa wanafamilia kwamba zile tabu bado ziko pale pale kama ilivyokuwa hapo awali, na awamu hizi zilikuwa zinarudi kwa kishindo kwa kuwa akili zao zilishazoea kusaidiwa na sio kutafuta kwa jasho lao. Swala lile lilifanya Faidha afukuzwe nyumbani kwao na kupewa masharti mazito kwamba hatakiwi kuonekanika kwenye upeo wa macho ya wazazi wake. Hakuna mwanafamilia yoyote ambaye alikuwa tayari kumpokea Faidha pamoja na Faithali wake. Usiku ule ule Faidha aliondoka nyumbani kwao akiwa na Faithali na kwenda kutafuta hifadhi. Break ya kwanza ilikuwa ni nyumbani kwa rafiki yake ambaye alikuwa anaishi mtaa wa pili. Kwa bahati nzuri alimkuta na akapokelewa vizuri. Kwa kuwa urafiki wao ulikuwa wa dhati, Faidha na Faithali wakapokelewa vizuri na kupewa hifadhi. Rafiki wa Faidha ambaye alifahamika kwa jina la Jamila alikuwa anaishi kwenye nyumba yake binafsi. Ilikuwa ni nyumba ndogo yenye vyumba viwili na pia ilikuwa ni nyumba ya kawaida sana kimuonekano, yani cha msingi ni kwamba umelala na kuamka. Siku iliyofuata Faidha alimsimulia Jamila matukio yote yaliyotokea mpaka kufikia hatua ile. Kuna muda Jamila alitamani kumlaumu Faidha kwa kile alichokuwa amekifanya, lakini nafsi ilimsuta kwa kuwa alichokifanya rafiki yake ilikuwa ni kitendo cha ubinadamu ndani yake. Lakini pia alitamani kumpongeza kwa kile alichokifanya, ila bado nafsi yake iligoma baada ya kufikiria baadaye, yani the future of the rafiki yake, yani siku za baadaye za rafiki yake. Kuvunja ndoa sio jambo dogo kwenye maisha ya mwanadamu, hasa hasa mwanamke. Ndoa ni ndoto ya kila mwanamke mwenye kujua thamani ya jinsia yake. Wanawake wengi wa Kiafrika hutumia mwamvuli wa ndoa kama cheo cha kuheshimishwa kwenye jamii. Ndio maana wengi wao hudondosha machozi ya furaha siku ya harusi, kwa sababu wanaamini kwamba zile ndoto zao tayari zimeshatimia. Jamila hakuona sababu ya kuweza kumpongeza rafiki yake kwa kile alichokuwa amekifanya, kwa kuwa kilipelekea kuvunjika kwa ndoa yake. Yote kwa yote, aliamua kuacha mambo hayo kama yalivyo, kwa kuwa alikuwa hajui chochote kuhusu ndoa na ndo mwanzo alikuwaga anahesabu siku tu ili na yeye aingie kwenye ulimwengu huo huo. Faidha rafiki yangu, nadhani unafahamu kwamba wiki ijayo kutakuwa kuna harusi yangu. Baada ya harusi kupita, nitaenda kuishi kwa mume wangu mkoani Morogoro anapofanyia kazi. Kwa hiyo hivyo basi imekuwa ni kama bahati kwako, kwa kuwa nitakuachia hiki kibanda changu uishi tu wakati unaendelea tu kutengeneza maisha yako mapya. Jamila aliongea. Faidha alimshukuru sana rafiki yake kwa msaada mzito aliyokuwa amempatia mpaka kufikia wakati ule. Kupitia ule msaada, Faidha alishapata kona maalumu ya kuanzia maisha yake akiwa pamoja na Faithali wake. Bimdada hakutaka kabisa kumwacha Faithali ili hali hakuwa na msaada mwingine zaidi yake. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Faidha na Faisali kuishi pamoja. Mtoto wa kike alianza kujishughulisha na biashara ndogo ndogo kama vile za kuuza mandazi, sambusa na vitumbua. Kuna wakati alijichanganya kwenye uuzaji wa samaki, mboga za majani na biashara nyingine zilizokuwa zimehalalishwa, ili mradi tu kwamba yeye na Faisali wapate riziki. Katika kipindi chote Faisali na Faidha waliishi kama ndugu ndani ya nyumba moja. Na kama Faidha alivyokuwa anapambana, Faisali alikuwa anamhurumia sana bimdada. Mara nyingi Faisali alikuwa anamwambia Faidha kwamba laiti kama angelikuwa na uwezo wa kuona basi angefanya kazi kwa juhudi kwa ajili ya kumhudumia mtoto wa kike. Kwa kuwa hakuwa na uwezo huo, Faisal alibaki kumwonea huruma Faidha na kumlaumu kwa nini alikubali kuchagua maisha ya dhiki kwa ajili yake. Faisal, unaweza kuishi kwenye nyumba nzuri na yenye kila kitu ndani yake, lakini ukakosa tu uhuru wa nafsi, yani peace of mind. Uhuru wa nafsi ni kizio cha msingi kabisa kwenye maisha ya kila kiumbe kilichopo chini ya jua. Kwa sasa hivi naishi kwenye maisha ya chini, lakini nafurahi sana kuliko nilivyokuwa nipo kwenye maisha ya juu. Unajua nini Faisal? Kila kiumbe kilichozaliwa na mwanamke kina ndoto ya kufika mafanikio. Mafanikio sio tu kupata pesa, bali ni hata kuishi na mtu unayempenda. Mimi nimefanikiwa kwa sasa hivi kwa sababu naishi na wewe Faisal. Nakupenda sana Faisal, na nipo tayari kuishi kama mke wako tu, haijalishi upo kwenye hali gani. Faidha my dear, mara nyingine peke yangu nawaza tu, namuomba Mungu nisije kukukwaza, nikaja kukupa mauzi na nafsi nikaichoma. Tena usiku mzima nalia, yani napiga goti kwa Mola na sali azidi tu kutupa baraka tusije tukakosa dona. Macho yangu yamejaliwa mboni, lakini nuru sina. Ningekuwa naweza kuona ningefanya kazi ili nikuhudumie. Upofu wangu ni kikubwa kikwazo, mwenzako raha sina, lakini unajali mbali na mengi, unanipenda sana. Faisali aliamua kumjibu Faidha kupitia mistari ambayo ilikuwa inapatikana kwenye wimbo fulani hivi wa msanii mkubwa na maarufu zaidi nchini. Faisali, kwa nini Unapenda kurudia kosa moja kila siku. Kila siku nakutaza kuimba huo wimbo, lakini mwenzangu hata hutaki kabisa kunielewa. Umekuwa king'anizi kwa kuwa huoni machozi yangu yanavyokuwa yanatiririka kwenye mboni za macho yangu pindi unapokuwa naimba huo wimbo. Ngoja nikwambie kitu Faisal. Upofu wako hauwezi kabisa kuwa kigezo cha mimi kuweza kuukataa moyo wako. Ni kweli kwamba macho yako yamejaliwa mboni lakini hayana nuru, ila moyo wako una nuru kubwa sana ambayo inaangaza mpaka ndani ya moyo wangu ambao ulikuwa upo kwenye kiza kinene. Tangu siku ya kwanza nilipokutana ndani ya basi, nilijikuta nakupenda sana Faisal. Sikukupenda kwa sababu eti ulikuwa na macho mazuri, ila nilikupenda kwa sababu ya moyo wako mzuri, moyo wenye kujali shida za watu wengine, ili hali kwamba wewe mwenyewe una shida. Kwa hiyo basi, swala la wewe kupofuka macho halinifanyi kwamba eti niache kukupenda, kwani sikukupendea macho. Laiti kama moyo wako ndo ungelikuwa umepofuka, basi ningekiri kwamba sistahili kukupenda kwa sasa. Faisal, sio rahisi kwangu kutamka hili, ila ukweli ni kwamba nakupenda sana. Bwana, kuishi na mai wako ni mafanikio pia. Tukutane katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi If I Die, lakini tunaelekea mwanzoni kabisa mwa simulizi ya Muuza Mihogo na George Dakitani. Hapa tuko na Heri Mpili au mwite Heri D'Souza na mwongelea Silent Killer. Tukutane sehemu ya 11.